Kwa nini tumefanya hivyo? Kwanza kabisa tunaelewa kwamba kuna ukuaji wa miji. Miji mingi inakuwa kwa kasi sana mpaka mwaka kuanzia kutegemea kwamba mwaka 2030 mpaka 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa ni moja katika majiji ambayo yanakuwa kwa kasi sana. Lakini unaelewa changamoto za jiji la Dar es Salaam kwamba sehemu kubwa ya jiji haikupangwa. Yaani ni kwamba mpangilio wa jiji haukuwa mzuri sana. Kwa hivyo Botnar Foundation ikaona kuna haja ya kujikita katika miji ambayo inayofanya kazi, inayokuwa ili kuweza kutatua changamoto hizo.
Inayokuja tutatumia bilioni 2. Bilioni 2 pesa za Kitanzania. Lakini mpaka mwaka wa kesho mwezi wa 12 tukimaliza, tunategemea kuwa na bajeti ya bilioni 7. Hizi ni fedha tulizopewa kwa grant, yani msaada. Hauna riba, wala sio mkopo. Tumeelewana? Hauna riba wala sio mkopo. Tumepewa kwa ajili ya kuiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuliwezesha jiji la Tanga, kwa ajili ya kuwawezesha watu wa Tanga, kwa ajili ya kuiwezesha jamii ya Kitanzania.